Umoja wa Wanawake wa Vyombo vya Ulinzi na Usalama mkoa wa Geita umezuru katika kaburi la hayati Rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli nyumbani kwake alipozikwa wilayani Chato mkoani Geita, pamoja na kutembelea kituo cha kulelea watoto na kutoa mahitaji maalum kwa watoto hao. Akizungumza mara baada ya kufika nyumbani kwa hayati Magufuli, kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Geita ACP Bethanema Mlai amesema lengo la kufanya hivyo ni kuhakikisha wanaimarisha suala la ulinzi na usalama ndani ya mkoa kwa kushirikiana na jamii.
Leo huku Chato tunakamilisha fainali za Polisi Jamii Cup ambayo linalenga kudumisha ushirikishwaji wa wananchi katika swala zima la ulinzi na usalama. Lakini pamoja na hayo tukaona kwamba hii siku tuitumie kwa kujumuisha na maafisa wengine wa vyombo vya usalama mkoa wa Geita, kwa maana tuna magereza, tuna uhamiaji, zimamoto, tuna TAKUKURU, lakini pia tuna watu wa JWTZ. Nia yetu kubwa ni ili kuona kwamba kwa pamoja tunashiriki kwenye swala zima la kuhamasisha ulinzi na usalama katika jamii. Tumeweka hii ratiba ya kufika hapa kwenye kaburi la Mheshimiwa marehemu Dr. Magufuli ili kuweza kutoa heshima zetu, kwa sababu huwezi kuitaja Chato ukaacha kutaja Mheshimiwa Magufuli, kwa sababu hapa ndo kwao na ndipo alipozaliwa, ndipo alikokulia. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine tunaona kwamba tuna kila namna na tuna kila sababu ya kuweza kufika mahali hapa ili kutoa heshima zetu na kutambua mchango wake mkubwa kwa jamii ya Tanzania. Lakini pia tuna matukio mengine ambayo tumeyafanya, ikiwemo la kuona watoto yatima kwenye kituo cha Buginini kule Bwanga, lakini pia tuna mpango wa kwenda hapo magereza kwa ajili ya kuona pia wahitaji. Tuna mpango wa kufika hospitali ya wilaya ya Chato kwa ajili ya kutoa mahitaji kwa wagonjwa waliko mahali pale, hasa wodi ya watoto. Nia yetu ni kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa sasa Dr. Samia Suluhu Hassan katika juhudi anazoonyesha za kujali jamii katika maeneo tofauti tofauti. Tunajua kwamba anasimamia haki jinai, lakini pia tunajua kwamba anasimamia sana hospitali kuhakikisha kwamba huduma zinapatikana na za kisasa. Kwa hiyo tumeona matukio hayo yote tuwe nayo siku ya leo kwenye ratiba yetu, ambapo na jioni sasa tutamalizia kwenye mechi ambayo ni fainali za Polisi Jamii Cup katika kuhamasishana juu ya kushirikisha wananchi kwenye swala zima la ulinzi na usalama katika jamii. Kwa ujumla wake vitendo vya ukatili sio tu kwa watoto, hata kwa watu wazima vipo. Kwa sababu inapotokea kwamba unamuua mama yako kwa sababu ya mali, unamuua dada yako, unamuua kaka kwa sababu ya mali, huo ni ukatili pia. Kwa hiyo vitendo vya ukatili kwa watoto pia vimekithiri, na sisi kama jeshi la polisi hatua kubwa ambayo tunachukua ni kutoa elimu. Na tunatoa elimu hasa kwa watoto wenyewe wajue kujilinda, kwa sababu mlinzi wa kwanza kwa watoto ni mtoto yeye mwenyewe. Akishajua kutoa taarifa na akijua kusema hapana kwa vile vitendo ambavyo anafanyiwa, tunaamini kabisa kwamba vitendo vitapungua na si ajabu vikaisha kabisa. Lakini pia watoto wenyewe kwa wenyewe wamekuwa wakifanyana vitendo vya ukatili, hasa kwenye taarifa za habari pia huwa tunasikia, tukiachia tu mbali mkoa wa Geita, watoto wanajihusisha kwenye mapenzi ya jinsia moja, huko mashuleni na hata juzi tumesikia kama huko Njombe. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba Geita iko salama, so long as tuna hivyo vitendo katika jamii, na mimi kabisa kwamba hata watoto wa Geita wanaathirika. Kwa hiyo sisi tumejipanga kutoa elimu sana sana na kufuatilia zile kesi ambazo zinaripotiwa polisi, tunahakikisha kwamba mahakamani zinafanikiwa na mtuhumiwa anapata haki yake kwa mujibu wa sheria.
Kwa hiyo nishukuru jeshi la polisi kwa kunipa nafasi hii kwa kuzungumza kwa niaba ya waandishi wa habari. Niwashukuru pia watoto, pia nimshukuru mlezi wa kituo hiki, maana kulea watoto pia napo ni kipaji. Mlezi nikushukuru sana, nikupongeze, maana ni kazi kubwa ambayo unaifanya kulea hawa watoto. Watoto pia Mungu awabariki sana. Endeleeni kuwaheshimu walezi wenu, sikilizeni kila ambacho anawaelekeza ili muweze kutimiza ndoto yenu.
Kazi yetu ni kurekebisha watu ambao kidogo wamekiuka kanuni na taratibu za jamii, ili wakitoka wawe watu wema. Kwa hiyo siku nyingine mkisikia kuhusu magereza msiogope, wengi huwa wanaogopa. Mimi binafsi ninachotaka tu kuwashauri watoto wazuri, msome, mtunze nidhamu, lakini pia mzingatie aliyowaeleza kamanda hapa kwamba kuna vitendo ambavyo sasa hivi vinaendelea, watoto wanafanyiwa, muwe navyo makini, muwe wa kwanza kutoa ripoti vinapotokea.